Huyu ni Anjella.
Oh, poa mzima.
Mambo nzima. Miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi umejifunza nini?
Sana sana tuseme CCM imefanya mambo makubwa. Ehe, na haswa hii miaka ambayo mama yupo, kiukweli tumpe mitano tena. Yeah.
Nice, nimekuona hapa kama msanii na nilikuona pia kwenye ule mkutano pia ulikuja.
Yeah.
Uko kwenye kikundi cha Samia.
Samia Queens.
Lakini wewe ulisema umesimama mambo ya muziki wewe.
Yeah, lakini siasa si Bongo Flava. Yeah, na Samia Queens hatuna wimbo ambao unaongelea mapenzi labda nini, no, hii ni siasa kumsifia mama, so sidhani kama siasa ni dhambi.
Lakini unaofanya ni muziki hivyo hivyo.
Yaani?
Yaani unaofanya ni muziki vile vile.
Yes, hata gospel ni mziki. Yeah. Kwa hiyo mimi sidhani kama siasa ni dhambi. Na katika mziki kuna mambo tofauti, kwa sababu katika mziki wa Bongo Flava wanaongelea mambo ambayo hayawezi yakamvutia Mungu. Lakini tukiongelea upande wa nyimbo yetu sisi tulioiimba kama Samia Queens, ni wimbo ambao sidhani kama una maneno ambayo yanamchukiza Mungu. Yeah.
Kwa hiyo ina maana tutakutegemea utakuwa unaimba nyimbo za chama tu za siasa.
Tuombe uzima. Yeah.
Na ila muziki wa Bongo Flava ndio ufanye. Maana nilikuuliza siku ile ukasema ya kwamba hata muziki wa Mungu hautoimba. Yaani unataka kujihusisha na masuala ya muziki kabisa.
Nilisema nikiimba gospel ikitokea, kwa sababu Mungu amenipa kipaji. Yes, kwa hiyo kwa nini nisimwimbie ikitokea, lakini si kwamba nilitangaza kuacha Bongo Flava na kuimba gospel. Niliacha Bongo Flava ili niwe karibu na Mungu. Yeah.
Ila siasa imekuvuta au hela?
Ni Mungu tu. Miaka iliyopita ushawahi kuniona kwenye siasa, lakini mwaka huu nimeingia, ni Mungu.
Nani alikupendekeza wewe kwenye kundi la Samia Queens?
Tulipigiwa simu na tukarekodi wimbo, lakini kuanzia hapo tukawa tunajadili kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Kwa mpaka dakika hii tuko hapa ni kwa neema.
Safi, hongera.
Asante.